System.
Watu wa Umoja tu. Sikieni MCA.
So ikifika wakati 20, wakati wa election tukapiga kura yenyewe akashinda.
Yeah.
Hiyo na alishinda kabisa.
Ah,
Election alishinda vizuri, hakuiba.
hakuiba.
Sasa tukasema basi tuendelee na court kwa sababu hangefaa kufika hapo mahali amefika.
Kufika hapo mahali amefika. Sasa mrudi nyuma sasa.
So tukienda kotini tukafile, ndio koti sasa iangalie ni nini na nini haswa ilifanyika, ndio mnakuja kotini na huyu ameshinda.
Yeah.
Then we had a lot of evidence ya kwamba hata hii some of the forms were missing because jina yake ilikuwa bado iko kotini, so walileta late. So wakati tumesema huyu he was barred to vie, koti ikasema no, before we start the case kuna shida hapo. Tukasema shida iko wapi? Wakasema mmefile late. Remember, MCAs were to file after 30 days, then a presidential 14, governor hivyo hivyo hivyo. It's unfortunate la kwamba ile siku tulifile, mimi mwenyewe kama Calvo nilifile. Tulifile on Friday. Ikiwa na jam juu jam ya court judiciary, watu walikuwa wengi. So wakati tulifile, ikajam receipt ikatoka on Saturday. Naye MCA alipewa ticket on 12, mwenye anafanya kazi alipewa ticket on 11, on 12, but it should be on 13 because ukipewa ticket saa 8 usiku, ikipita saa 9, saa 6, it should be the next day.
Sasa MCA mwenye anafanya sasa.
Sasa hao wameandika ni 12, lakini 12 ya saa 8 yenye inafaa ikuwe 13. So hiyo ndio walisema ni 12 saa 8, 12 wa huyo returning officer wa Embakasi West akathibitisha kwamba alipewa in time. So hiyo time ya ndio ilifanya koti haikuendelea. So we were knocked down on technicalities. Otherwise koti na kila kitu ilikuwa imesema the current MCA. So tulipambana kidogo mpaka tukafika High Court, Court of Appeal, wote walisema, tukasema basi hiyo imeisha, wacha tukuje kwa ground sasa
Sasa mngoje 2027.
tuende 2027.
Na what about 2027 pia ikifanyika hivi?
Itafanyika on my favor.
Umesema raundi uache.
Yeah, raundi siachi.
Tena
Itafanyika on my favor.
nataka nikupee dakika 5
Yes.
kwa watu wa Umoja tu, ambapo unaenda we ni upcoming MCA wa huko, so nataka waombe kura kwa nimekupa dakika 5, wawaambie kitu.
Yes. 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 Yes.
Karibu MCA.
Asante. Watu wa Umoja Tu, kwanza asanteni sana ya kwamba Mungu ametuwezesha tumefika mpaka wakati huu na mwaka huu tumefika. We only have 3 months to close the year of 2025. Then we go for 2026. Tukifika 2026, we will have a year. Then we go for 2027. Mimi kama kijana wenu Kasera Calvin Oloo, Calvo, nawaomba kura for 2027 na nawaomba kura kwa unyenyekevu because we need umoja which is united. Umoja wamechagua wazee, umoja wamechagua vijana, umoja wamechagua wa kuzaliwa, umoja wamechagua wa kukaa, lakini umoja hajaichagua mtu wa kuunite watu, kuleta watu pamoja so that we can reason together as our ward, then we see what is better for all of us. So I'm asking you for what humbly that come 2027 munione na macho mzuri and the same fight I've been doing. Remember, from 2022 I've been here with you mpaka saa hizi. Tuombe Mungu ikifika hiyo time tupewe uhai na health, then tutavuka washindi.
Haya,
Asante.
naingia kwa governor Nairobi. Ambapo saa hii, oh, I think well, saa hii tuseme wewe ni MCA, tuko na sitting governor ambao hako saa hii mwenye anafanya kazi,
Yes. Yes. Sure.
Bwana Sakaja. Tuko na wengine pia wanataka governor, kuna Babu Owino, tuko na Gakuya pia, tuko na Agnes Kagure.
Agnes Kagure.
Wewe kama MCA unaona nani kwa hao watu wote akiwa gavana wako wa Nairobi unaweza fanyia watu mmoja kazi?
Naye vizuri sana ukiungana naye kwa governor wa Nairobi.
Uzuri tumeona kazi ya Sakaja because he's working as in he's been elected.
Calvo.
So tunaweza mrate. Agnes Kagure sijui kama amewahi kuwa elected. Tumeona kazi ya Babu Owino ambayo pia anafanya. Then we know who can work. Hao wengine ni wenye wanavie but hawajakuwa elected kwa any political seat.
Babu Owino, Johnson Sakaja.
Johnson, hao ndio nimesema tunaweza warate kwa sababu these are people who have been in political seats na wamekuwa wakiinteract na watu kwa sababu wamechaguliwa. Na if I have to give Babu Owino and Johnson Sakaja, I'll give Babu Owino 9 over 10 and give Johnson Sakaja 5 over 10.
Why? Why 5 over 10?
I will give Babu Owino because nimeona kazi ambayo amefanya Embakasi East kama youth na nimependezwa sana. And if I have to be a leader, I will see him as one of my, let me say, mtu ambao ni role model in terms of unifying the people of Embakasi East and also kazi ambayo amefanya. Barabara shwari kabisa, na nimependezwa. Kuongea kwa parliament kabisa, kufightia party.
Na si maybe saa hii, maybe saa zingine Embakasi East ni kidogo na Nairobi. Jue tunaongea kwa Nairobi.
But si wanasema hivyo Mosh, the way you do it, the smaller you do it, they say, wanasemaje, if you cannot do ile kwa kiwango kubwa, it depends on how you do the little one. I can judge you with the little you do. It tells me how much.
Wewe ni mwana ODM.
Kabisa, and I'm a life member of ODM. I can even quote my number.
Oh, Babu Owino alikuwa Kisii.
Ah, sijamuona.
Na saa hii tunaona anakaa nje nje na mahali penye Raila ako tuoni kama ako kuna kitu, kuna story ingine ama unaonaje hapo?
Hapana, naweza sema tu hiyo ni siasa because hata Kidero alikuwa governor na sikuwa namuona akienda kwa rally zote za Raila.
MCA, MCA Raila Amolo Odinga akisupport Johnson Sakaja na Honorable Babu Owino akuje independent, unaona kama Babu anaweza shinda?
Yes. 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 If I have to support Babu, I will support Babu because of my independent mind. Ile kitu mimi mwenyewe nitamsupport kama independent. Yes. That is my independent mind. Yeah, but you see party has always rule over everything.
Oh. Uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Juu unajua Babu Owino pia yeye anasema mwenye ako nao sua ni Sakaja, atapeleka Sakaja asubuhi.
Yes. Nyumbani. Yes.
Sakaja pia akiongea anasema amezaliwa Nairobi, amelelewa Nairobi, ati Babu ni wa kukamu.
Babu. Yes. Yes.
Sasa wewe pia anasema hapana, mwenye niko nayo sua huyu ni Babu Owino naye.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wacha tuone.
Yes.
Wacha tuone, but Nairobi, unajua Nairobi ndio kila kitu.
But I would wish as Calvin, as Calvo, ya kwamba party iangalie watu ambao wako. Because remember, Sakaja aliwin bila ODM.
Na kuna fununu, kuna
So ningependa Babu apewe ticket ya ODM.
fununu mara sijui ODM wanataka kupea Sakaja certificate. Kuna
Funununi inakuanga kwa siasa.
na mimi nashindwa kwani na mi, for example ODM wakipea Johnson Sakaja certificate na wawache Babu Owino, which means, oh, I think wewe kama MCA hapo unaweza sema nini?
Yes. Nitasema nitasupport Babu Owino as individual. Trust me. Yeah. I will support Babu Owino as individual.
ODM, ODM, ODM hatuendi. Sasa hii tumeona yes.
But I'm saying we will cross the bridge when we reach there. But what I'm saying, I think it will be very, very good also for ODM to reward Babu as a person who has moved to the party. He has brought a very good number of youths to the party. I've seen even when we were doing Maandamano, Babu actually came out with so many youths to fight for what is right. I would wish the ODM fraternity, the leadership of ODM, they consider Babu the first candidate.
Na we ukifikiria shida inaweza kuwa ni nini
Yeah, Babu na party.
ya Babu na party?
I don't know. I've never seen any problem. Mi sijaiona shida. Kwani kuna time Babu amesema hataki party?
Haya, wacha tuvuke ODM at 20.
Yes.
Sasa hii ODM imekaa 20 years, ambapo leo walikuwa huko Kisii, watu ODM walikuwa baadaye. Kuna vitu zimetokea mazuri, mabaya, lakini hizo ni vitu normal.
Kawaida.
Ambapo sasa hii wewe ni mtu wa two term.
Yeah.
Wewe ni mtu wa two term.
Yeah, mimi ni mtu wa KBB.
KBB.
Yeah.
KBB ni
10 bila break.
10 bila
Yeah.
10 bila break.
Yes.
Na juzi nimeona president nini party leader ya ODM Bwana Raila Amolo Odinga, kuna venye aliongea akasema, mimi kama Raila Amolo Odinga, handshake yangu na William Samoei Ruto ilikuwa mpaka 2032, ilikuwa naisha 2027.
Seven. Yeah.
Ambapo saa hii baba hajarenew
Contract yake.
contract yake.
Yeah.
Nataka niulize bwana MCA, wewe kama mtu wa ODM, wewe kama mtu wa baba,
Yes.
venye baba alisema inafaa tena wakae chini na William Samoei Ruto waongee. Nataka uniambie wewe kama MCA mwenye sasa unaenda kukua kiongozi, hii kitu inasaidia watu wako na nini? Hii muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
There are few things. Number one, kuungana kwao imeleta, let me just say, tulikuwa maandamano. Watu walikuwa wanakufa, economy was dying, kila saa haungeenda town kufanya shughuli zako. Imeleta, let me say peace, which is very good. And two, I come from Nyanza. Specifically, I come from Migori. Two, three things that nimeona wakati President Ruto alienda kwetu, inaitwa Muhuru Bay, huko Kadeni chini. Alilaunch karibu barabara mbili, which I do believe kama after the next financial year, kama zinaweza pata hiyo.
Na hizo barabara zinajengwa, zimeanza kujengwa.
They said after the next financial year because they were launching.
But hizo bado
Bado wajaanza, but walisema hata hao huu president mwenyewe alisema after the next financial.
after. So bado wewe
So we are waiting for that. I've seen a lot fire in Homa Bay, many roads in Homa Bay. That's really imenivuta sana.
Siaya.
Siaya, little, I've not noticed a lot because I come from Migori. My full interest is in Migori because hapo ndio natoka, and then my almost all interest is in Nairobi in Nyanza.
Oh, bwana MCA, bado nakuja tu hapa kwa William Samoei Ruto.
Yes.
MCA, nataka uniambie vitu yenye William Samoei Ruto amefanya tano yenye wewe unasema tu, wacha tu mimi tu nipigie William.
Yeah.
Jo we, ama uniambie wewe unafuata mzee, unafuata William Samoei Ruto juu ya Raila Amolo Odinga.
Namfuata mzee na bado nimeona 1 2 3 ambao mi naweza sema. Apart from kufuata mzee, pia kuna 1 2 3 mi naweza sema. One, the control of dollar, Kenya shillings stabilized 128.
Na mheshimiwa, ujue watu wako wa Umoja tu wanakusikia.
Yes, na wanasikia. Wananisikia, I know. Wananifuata, hata wana follow. One, hiyo stabilization of dollar. Unajua ilikuwa imeenda 150. Ikarudi sasa ni 128. Nilikuwa nafikiria ni temporary, lakini naona bado inaendelea. Imenifurahisha. Naweza sema imenifurahisha. Two, the prices of the basic commodity. Unga, mafuta, sukari. Kama unga ilikuwa 200, sasa naona hata 100 unaweza pata unga. Inanipendeza.
Unaongea mia MC.
Yes, 110. Hii dola ni pesa ngapi? Dola ni pesa ngapi? Ama hii inakaa ile chenga chenga hii. Mimi ni Mjaluo nakula ugali, so najua price of unga najua vizuri sana.
Guys, I think tuko Landos hapa Bicenter. Na leo niko na, nilianza na mheshimiwa. After hapo niko na Nywele Sauce ambao kwa area. Tuko na nani, Kennedy Songa Songa pia ako ndani ya nyumba.
Sioni kama amefika songa songa mwenyewe. Watu wa one term wanakuwa waoga.
Wewe tuko hapa. Kwa heri, alafu unasema si waoga.
Mheshimiwa.
Yes.
Mheshimiwa, I think saa hii kila mtu anajua venye Kenya iko.
Sure.
Kabisa kabisa. Wewe kama mheshimiwa, maybe unajua kama uchumi iko juu ama uchumi iko chini. Na ukiongea unajua vizuri pia kuna watu wako wanakusikia.
Yeah.
Ambao maisha ikipandia hata wao maisha imefanya nini?
Yes. Yes. Yes.
Maisha imepandia. Unasema unataka MCA.
Yes.
Unataka MCA na party ya ODM.
Yeah, sure.
Party leader yako nani?
Raila Amolo Odinga.
Baba Raila Amolo Odinga. Hapo nimekuuliza saa hii, nimesema serikali ni ya muungano.
Yes.
Lakini tena watu wengi tena wanasema ni kama ataruka Ruto. So saa hii Raila akikwambia
Calvin.
Calvin, sorry. Nasahau hii jina Kiswahili.
Yeah.
Calvin. Oh, mimi nimetoka kwa William Samoei Ruto siku ya leo.
Yeah.
Unaweza sema nini?
Tunatoka. That is the beauty of being loyal to the party. That's why I said I'm a life member, I can quote my number. Sasa saa hii tuseme baba yako anaishi na wewe Kisumu na wanahama wanaenda Nairobi.
Ponyo hai.
Utabaki Kisumu.
Ati wewe toka ODM.
Tunatoka. Tunaenda. That's why I'm a life member. And that's the beauty of politics.
Sasa wewe sema
Yeah. Yeah.
una support Raila Amolo Odinga.
Yes.
Raila akikwambia oh, MCA toka kwa Ruto bio, ulize ati baba ni kwa nini Ruto ya hiyo tu hivyo MCA.
Yes. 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 Kabisa. Nitamuuliza tunaenda wapi? Osha nakusalimia hapo. Nitamuuliza tunaenda wapi? And I also, mimi pia I expect siku moja nikikuwa pale penye Raila ako, pia wafuasi wangu wafanye hivyo.
Ati MCA
And that's what we call loyalty.
To party.
Yes.
Baba akisema left,
Ni left.
pana patikana right.
Sasa wakisema KDB haiko, sisi tumeenda tunaanza kuunga mkono Matiang'i ama whoever. Tunatoka.
Na Wamunyoro.
Itadepend penye baba amesema.
Baba akisema Wamunyoro.
Wamunyoro. So, Wamunyoro ni mzuri.
Ah!
Kwani shida iko wapi? Si kuna kitu ameona kwa Munyoro yenye mimi sijaona. Na nimekwambia atasema tunaenda wapi?
Yaani wewe utaki kujua baba akisema Canaan ni Canaan.
Tunaenda wapi? Kana. Kana.
Hey.
By the way, Omosh, wacha nikwambie kitu moja. Baba yangu na baba ya Raila walikuwa marafiki.
Oh, wow.
Baba yangu anaitwa Tobias Oloo. He was the county Kerma Migori County.
Babaka anaitwa
Tobias Oloo. He was the former Nyatike district.
na hii ifikie Raila.
Ananijua, he knows me. He knows me.
Na mbona nakubali mtu anakuwa MCA kama mbele yako?
He was testing my loyalty.
Sasa hiyo wameona wewe uko sawa.
Ameona I'm loyal. So, hii story ni hivi, apart from personal friendship yenye familia yangu wako nayo na familia Raila, I've made a decision as Calvin ya kwamba namfuata.
Yeah.
So that is the difference. Hiyo ndio watu bado waelewi hapo. Si eti namfuata tu, namfuata in two ways. Namfuata because of family friendship. Na by the way, hii ifikie Raila. I want to thank Raila for the support he gave my mother who went for surgery this year.
Wow.
Alifanyiwa surgery Coptic. Raila mwenyewe ndiye alimtoa ushago, Raila mwenyewe ndiye akamleta, Raila mwenyewe ndiye akampeleka mpaka hospitali. Alifanyiwa surgery na Dr. Ombachi who is in Fortis. Mpaka saa hii anampigia mama yangu, anataka kujua anaendeleaje. Anafanya hivyo kwa sababu ya urafiki yake na baba yangu, which I really love.
But for the si ati for the first time nimesikia mtu amechukua media na hesabu Raila amekufanyia hii na hii.
Na hata hiyo siku tukiwa hapo kulikuwa na wamama wawili wenye alikuwa anawalipia kuwasaidia.
Wow. Kumbe Raila anasema, unajua bila kama ungetuambia hatungejua.
Yes. Yes.
Which means maybe anafanyanga na semi ama
Ningekuja na vitu zenye Mpaka pesa venye alilipa.
Ni Raila Amolo Odinga.
Ni Raila Amolo Odinga alifanyia mama yangu Naomi Adongo Olo. Coptic, fifth floor. Na Dr. Ombachi. Na hata saa hii niko na M-Pesa akitumia mama yangu pesa. Kumwambia kula fruit. I really thank you mzee. Thank you so much.
Ah, kumbe Raila ni mtu mzuri tu hivi.
Yeah. Over mzuri. Ni mzuri kupita kiasi, kiwango, sorry.
Over. Na nimeona nani, oh, kuna kijana hata amekuwa hapa, Nywele Sauce.
Yeah, anampinga.
Hapana, Nywele Sauce ni mtu wa Raila mbaya. Na anateseka kuniliko.
Na ile siku Nywele Sauce atakuwa na shida ambayo inahitaji attention ya Raila na anamjua. I tell you atamfanyia. Wakati nilikuwa na vie 2022 Moshi, nilienda kuona baba Raila kwa sababu baba yangu akiwa mgonjwa pia Raila alitupatia over 200,000.
But wow.
Wakati baba yangu amekufa, Raila alikuwa na corona, hakukuja. That was 2020. 2020, unakumbuka corona? Mzee aligonjwaka corona. Alituma pesa, alituma Orengo, alituma Otiende, akatuma huyo MP wa Nyakach anaitwa anaitwa nani? Huyo wa Nyakach anaitwa, huyo anaongea polepole, huyo MP wa Nyakach.
Si adumu huo.
Adumo Wuor walikuja. Ndege ambayo ilikuja kwetu ni baba ndiye alilipa. Yes.
Raila akalipa mpaka ndege.
Yes. Alikuja kwa mzee Tobias Olongo.
Nywele Sauce ako wapi? Unasikia hizi vitu baba anafanya.
Yeah. And he knows. So wakati babangu alikuwa mgonjwa, babangu alikuwa na mild stroke. Akakuwa admitted pale Nightingale Kisumu. Raila alitutumia pesa.
Pole.
Wakati nilienda kumwambia mzee, tumesema asante kwa support, akanipea 20,000 mimi.
Hiyo ni kidogo.
Aliangalia ni fair.
20,000 ni kidogo.
From Karen to Umoja 20,000.
Hapana, 20,000 ni kidogo kwa Raila.
Ulikuwa unataka nipee ngapi? Ulikuwa unataka nipee ngapi?
Nafaa Raila kwambia, wewe tumeteseka na familia yako, chukua 1 million.
Ah.
Raundi baba ongeze mkono.
Yes. Ah, mimi pia nafaa nirudishe mkono. He's been standing with us financially. Yeah, I need to rudisha mkono. And the only way nitarudisha mkono ni kumpatia support ambayo ni. Yes.
Lakini ndio akupe support, ndio akupe support zaidi ni MC yako.
Yes.
Raila, wewe ni baba yetu na hizo vitu zote jamaa bado hajakuwa MCA. Na tunamtarajia kuwa MCA Umoja tu.
Yes.
Watu wa Umoja tu. MCA amesema akiingia hamutateseka sana.
Na sitaki Raila Amolo Odinga anipe MCA. Nataka tu ODM ikuwe fair because naenda kushinda.
Na huko uko sure ODM itakuwa fair raundi.
Hiyo tu ndio nataka. Hiyo ndio support. Wakijaribu tu kukua fair kidogo, nitashinda asubuhi na mapema.
Kumbuka juzi tu Homa Bay mpaka watoto wa shule walipiga kura.
It's a propaganda. It's not yet established.
Propaganda.
Unajua hao watoto wako class na ni shule gani? Wamesema hata ni shule gani? Which ward, which location?
MCA unataka kuniambia ni wazee na wamama walienda wakanunua uniform, walienda wakanunua uniform wakafunga.
No, sikatai, lakini huo nataka uniambie hivi, hao watoto wa shule walikuwa shule gani na location gani?
Sasa watu wa ODM hii mnaruka.
No. Uniambie ni location gani, shule gani, ward gani? Na headmaster wa hiyo shule ni nani? Then we are okay. Hii kuniambia watoto wa shule, hiyo mambo ya Photoshop iko. Hata mimi nishapigiwa Photoshop show, tumekuona na mwanamke fulani nini nini, hizo ziko.
Na kwanza wewe ni mtu wa ODM. Hapo kwanza turudi ODM kidogo.
Yes. ODM. Yes.
Tuingie Kasipul.
Yes.
Tuliona kijana ya nani? Kijana ya Ong'ondo Were ndiye alichaguliwa.
Ong'ondo Were. Yes.
Wewe kama mtu wa ODM una support hiyo?
Let me put this in a very good record. I'm a friend of Aroko Philip. He's my friend. I know him personally. He knows. But sijui boy huyo mtoto wake. If Aroko, because now they are going to vie against her, ningeacha nisimame 2027 because kwa akili ya Aroko na kila kitu ilikuwa aende asimame 2027. Kwa bahati mbaya mwenye alikuwa ambao ni Mheshimiwa Ong'ondo Were aliuliwa.
Sasa Aroko
Nje alikufa.
na ukumbuke hii Aroko mwenye anaita jina yake Kuna vuguvugu.
Yes. But court ilimtema ikasema hajafanya. So let me go with what court has said. So yeye angekuja aseme tulikuwa tunataka kubadilisha uongozi mbaya.
Sasa wana support Gen Z.
Yes, aseme tulikuwa tunataka kubadilisha uongozi mbaya.
Yeah.
Mzee ameenda, nilikuwa nataka to change Kasipul. Mzee ameenda. Wacha tuone venye mtoto wake atafanya nini? Atafanya kazi. Watu wenyewe ndio wangechoka na mtoto.
Mheshimiwa,
Yes.
kuna kitu yenye sielewi.
Yes.
Nani Ong'ondo Were alikuwa MP wa Kasipul Kabondo.
Kasipul kama.
Kijana yake pia ambao bado ni mdogo ni kijana ya Ong'ondo Were.
Yes. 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 Yes.
So nakuuliza MCA,
Yes. Yes.
Kasipul Kabondo yote ni shamba ya Ong'ondo Were.
Yes. Yes. No.
Why Ong'ondo Were akikufa pap lazima tu mtoto yake ndiye achukue?
Na si ya Maluo, mimi wewe ukiwa Mjaluo, mimi nikikufa sahii, kijana ambao ni ndugu yangu ana inherit bibi yangu, kwani shida iko wapi?
Na MCA, no, MCA Kasipul Kabondo sio shamba ya mtu.
Hata kwa Biblia iko Daudi akiacha ndio huyu Solomon, shida iko wapi?
Why? Na hapana.
Ama hutaki Biblia? Ikifika kwa Kasipul kama hutaki Biblia. Na ndio huyu Solomon akiacha mtoto wake Jeroboam, shida iko wapi?
So for example, mtu akikufa inafaa mtoto wake na
If Ong'ondo Were angekufa saizi, nani angekuwa MP?
Ong'ondo Were.
Yes.
Na kwa bahati mbaya
Si Ong'ondo iendelee?
na nini, Kasipul Kabondo sio shamba yake.
Yes. Ah ah, hapana. Ni shamba yake because yeye ndiye alikuwa analima mpaka 2027.
For example, sahii ni Boyd Were ambapo ODM wanamchukua.
Yes. Wamemchukua.
Kila kitu tunajua.
Yes. Akashinda fairly.
Hao ndio ODM unatoa bana. Ah, Boyd Were alishinda.
Akashinda fairly. Fairly.
Ai.
Sasa kama namba mbili ndio hata kuchukua na half of the vote surely.
Ai.
Ama ulikuwa unataka nani ameshinda Jombo ta? Huyu alishinda fairly. Sasa niulize.
So wewe unaweza kuambia Aroko
Angetulia. Listen, this is okay, it's my own observation.
nakupata.
Akitulia, waache mtoto wa Ong'ondo Were. Sasa wakati akakuja 2027, mtoto akimesa atasema tulijaribu na mzee, hatukuona change. Tukapea mpaka mtoto wake, hatujaona change. Now it will be the constituents themselves ndio watakuja kuambia hapana, hii watu wa Ong'ondo na mtoto wao na nini hatuwata.
Na kwa 2 years mtarudi tabia mtu.
Ikae ni kama yeye bado amependa, ni yeye bado amependa. 2 years is nothing. 2 years is nothing. Hata bibi akipata mimba leo, bibi mwenye akipata mimba leo atazaa only some months to 2027. So it's a very near duration.
Sasa wewe ungependa Aroko angengoja tu ile kubwa.
Angengoja akae because of the peace of Kasipul Kabondo.
Awache huyu mtoto.
I want to support pia mtoto wa Ong'ondo Were. Na ile uchafu watu walikuwa na mpaka aseme hapana, mimi siko huko, na in fact kama huu ndio mtoto wa Ong'ondo Were, I'm supporting him 100%.
Awache jinsi.
Aenda afanye kazi, nyinyi pia wananchi muone. Within 2 years akifail, Aroko will be the MP.
So
Remember, hiyo ndio kitu ilikuwa kwa akili yake.
na nani ameambia asimame kwa hizi nini?
I don't know, ni advisors wake.
Guys, tukimalizia karibuni sana Landos. Mheshimiwa, I think ni sasa tunapiga.
Kabisa.
Sasa ndio imetuleta hapa.
Yes.
Hata mimi ni mwanasiasa ambapo kama hata
Yes. Oh, unabai bado Karen ama uliacha? WhatsApp group ya matanga imekufukuza. Hapo unasema tu hivi, iko shida.
MCA, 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 MCA.
Na wenye wanalala njaa. Na wenye wanaenda school fee. Yeah.
Sasa unajua tukifanya hii kitu, hii ni platform by the way.
Yeah.
Na hii ni platform kubwa sana.
Yeah, sure.
So hapa sisi tumekaribisha kitu venye umekuja umeuza sera yako.
Sera zangu.
I think umefungua ofisi, kuna ofisi yako moja hata mtu akikuja anaweza kupata ama bado.
No, sijafungua ofisi kwa sababu ofisi yangu bado sahii ni simu. Hakuna simu nakosa kushika, but nitafungua. Shida ya watu wa Umoja Tu, hata si ofisi. Shida ya watu wa Umoja Tu ni akupigie simu, umsikize na usaidie.
Lakini with time nitafungua ofisi. I don't think office was very urgent for now. Maybe support mbale hapa na kule sana. Then ikifika next year nitafungua ofisi. Kama unapenda hiyo ofisi utakuja unifanyie interview kwa ofisi hiyo.
Karibuni. Asanteni sana. Na Mungu abariki. Si unaweza kaa tunini tena bado.
Ah, nataka muongee nini? Baba leo kwanza.